Mnakutana, mnaongea, mnapanga vile mnataka kubomoa nyumba yangu na kuharibu.
Hatujaipanga kitu kama hiyo.
Na sasa kama mpangi umetoa wapi Esther? Mama yake amemtafuta kila mahali hajampata, na wewe umemleta. Kama sio kupanga umemtoa wapi? Kama ni kupigwa, wewe ndio unastahili kupigwa kwanza. Ndio ulende ulete Collo kama unatembea na fimbo mbili.
Sa alafu nataka tu angalia kwanza tu wenyewe mimi niko na nguvu gani?
Something can happen. Ndio maana hata mimi pia najua, lakini bro, hata mimi pia nahofia. Ndio maana nakwambia ndio hii kitu if tu solve vizuri, either hakuna mtu mwingine tunaweza enda naye apart from mamako. As in maybe mother na mtu mwingine, juu ulisema mzee naye hayuko Nairobi. So mother maybe na mtu mwingine, au wewe usiende, mamako ndiye atuende na mamako.
Hapo inawezekana.
Hmm?
Na kino mzee mimi simuamini.
Hello guys, ni Raf hapa. Leo nimekuja Collo na manze guys, tufikisheni 10,000. Okay, wacha tuseme tufikisheni 10,000. Already tumeshafika. So tunashukuru sana kwa hiyo support yenu. Na leo nimeamua kupigia Collo, nilipigia Collo ya nikakuja kwake, nimekuja kwao mimi leo rasmi. Juu tulikuwa tumeongea naye sijui nimeshakawia kawia kiasi. So leo nimekuja tu nimtembelee na muulize mbili tatu hivi.
By the way, Raf, mlipeleka Esther kuliendaje huko?
Hmm? Oh, ile siku tulienda kwa rafiki yake. Okay, tu tulimaliza tu poa. Tulimaliza tu poa.
Mzee yake hakuleta shida.
Mzee, si unajua tu mzee lazima tu shida lete. Mimi nilimchukua vile nilimchukua hapo.
Eh.
Si tulimwacha hapo hivyo. Alafu sasa nikaenda kumpeleka kesho yake kwa mzee. Mzee alikuja juu bwana. Mimi nimewekewa lawama, lawama zote nilikuwa nimewekewa mimi bwana.
Mko sure hamkupigwa?
Eh?
Hauna dent?
Hai bro, mimi sina time, sikupigwa.
Uko sure labda kuna internal bleeding.
Na ai ai, hapana, siwezi pigwa mimi.
Ah, iko sawa.
Sikupigwa, mimi nashukuru sikupigwa. Lakini nashukuru pia hukuenda hiyo siku. Maanake babake alikuwa ako na hasira. Ni blame zote zilikuwa nimewekewa mimi kwamba wewe tumeshikana mimi na wewe. Si nilikwambia buda yake hata amini ati nimepata mtoto wake kwa rafiki.
Ah, hiyo naweza kaamini.
So mimi nikamwambia tu tulimpata tu kwa rafiki yake. Akasema hawezi amini. Sisi ati yeye ametafuta Esther for so long na hajampata. Imekuwaje mimi nimpate? So unajua waliniwekea lawama na yet mimi ndio waliniambia niwasaidie kutafuta. But mimi pia nikasema haina shida, kama ni lawama nimewekewa ni sawa, nitachukua lawama, lakini baadaye watakuja wajue ukweli. Sasa waliniambia wanakutafuta. But mimi tangu nitoke huko vile mzee aliongea na mahasira, nikaogopa kurudi tena. So mimi nikarudi home. Nikawia kawia sana before niende huko. So mamake Esther akanicall. Unaona? Masichana alinicall akiwa peke yake akaniambia hebu fika kwangu. Mimi nikaenda. Sasa kufika kwake pia tukaongea naye. Sasa mimi nilikuwa nadhani labda ni njaro ile inaitwa nikapigwe, kumbe ilikuwa tu kuniongelesha tu yani last time alikuwa ananiambia vile nilipeleka Esther, kuna vile yeye pia alinigeukia.
Ah.
Unaona? Sasa nikashindwa huyu ni yule mama aliniambia nitafute Esther kweli. Akanisaka na akaniambia, ataniambia mwenzie usijali hiyo siku, kumbe alikuwa gana hakuwa anaweza nirudia. Lazima ilikuwa tu lazima arudi side ya bwanake, manake angenirudia side yangu, bwanake angejua kuna something inaendelea. Kwa hivyo mama pia ako side yetu na ingeleta vurugu kwa nyumba. So akaniambia leo, akanielezea nikaelewa kwamba yeye hana shida. So nielewe tu hakuna kitu inaweza ita happen. Tukutafute, tukuongeleshe pia uende.
Ah, mimi huko siwezi nikaenda.
Eh?
Huko naye siwezi nikaenda.
Sasa huwezi enda. Unajua sasa bro, mimi pia niko shida.
Ah, mimi hiyo maneno siwezi nikaenda.
Sasa unaona, okay, huwezi enda ndio. Mimi pia nahofia pia wewe pia kwenda huko, si ati nini. Kwenda kwako huko pia inaweza leta shida. Juu Okay, mama hana shida. Unaona? Mama hana shida. Juu mama ndiye alinicall. Hata mimi nilimuuliza, wewe umenicall, umenieleza hizi vitu zote. Lakini si mzee ameniambia. Unaona? Sasa mama ameniambia hana shida, sijui kuko hivi hivi. Lakini nikamuuliza, sasa mzee, sasa yeye ameniambia hakuwa na shida, alikuwa anarudi side ya mzee juu mzee alikuwa mkali. Na sasa saizi vile yeye amenicall akanieleza hizo vitu zote, but si mzee. Sasa nikamuuliza, sasa je nikakuleta na mzee yeye ajui kama ajui story kaa hizo. Mzee bado ile hasira yake bado atakuwa nayo. Si obvious tu utagongwa ama mimi nitapigwa. Juu manake bro, sijui kama umewatch hiyo video, alisema statement aliongea, alisema atanigonga mpaka nikutafute nikiwa na zile miti mbili.
Au unataka mimi ndo niende? Ah, yo wapi show?
Sitaki, unaona, sikwambii hizi vitu, sikwambii hizi vitu ati ni kukufanya ukuwe na wasiwasi, hapana.
Yaani ukinipata utafute, yaani unanitafuta ukiwa crippled.
Sasa natembea na hizo vitu. Unaona, hiyo ndio kitu ilifanya hata nikaogopa kurudi huko.
Sasa wewe ni crippled. Sasa mimi ni
Sasa inakufa. Sasa mimi, okay, huyo ni mzee aliongea hivyo, but mama anasema yeye hana shida. Unajua mimi kitu nilikuwa kitu iliniuma ni hawaku appreciate chenye nilifanya after kuwaletea mtoto. Unaona? Hawaku appreciate. But madhe ameniambia kwamba ame appreciate, but mzee ndo ako na shida. So ataenda muongeleshe. Unaona? Ataenda muongeleshe mzee, amweke chini waongee hii issue. Juu mzee alikuwa anakutaka. Unajua kutaka hiyo nakutaka kwa njia sijani kama ni njia mzuri. So nikamwambia kwanza aongee na mzee waelewane. Asinipigie simu kwanza kabla hajaongea na mzee. Akishaongea na mzee aniambie nikuje nikueleze tuende.
sidhani kama naweza nikaenda huko mimi. Hiyo maneno sidhani.
Jana mimi pia naogopa kwenda huko. Unajua mimi sisi tuko wawili, mimi na mtu wangu wa kamera. Sasa kwa saa hii sina backup mwingine anaweza nisaidia. Ni mimi na msee wa kamera. Na something can happen.
Sasa alafu unataka tu angalia kwanza tu wenyewe mimi niko na nguvu gani?
Something can happen. Ndio maana hata mimi pia najua lakini bro, hata mimi pia nahofia. Ndio maana nakwambia ndio hii kitu if to solve vizuri, either hakuna mtu mwingine tunaweza enda naye apart from mamako. As in maybe mother na mtu mwingine, juu ulisema mzee naye hayuko Nairobi. So mother maybe na mtu mwingine, au wewe usiende, mamako ndiye atuende na mamako.
Hapo inawezekana. Na kino mzee mimi simuamini.
Bado muamini hata kwa mzazi wako.
Anaweza akatuchenjia sisi wote.
Lakini haiwezi. Kitu iko ni mtoto wake asharudi. Sasa makosa gani tena imefanyika hapo? Si alikuwa na hasira juu msichana wake alikuwa ametoroka.
Hasira ni nikienda huko for example, unajua kenye kilitokea watoto watatu wote.
Najua. Unajua mzee hajai kuona. Na sasa unajua mimi pia niko naambia mama, si watoto wake, si wasichana wake wanajua kwenu, si ndio?
Aha.
Na si uko na namba zao. Mbona asipeane namba kwa mzee, mzee akuje peke yake? Ama asipeane direction, akuje kwenu.
Akuja wapi? Hapana. Hiyo nayo ni uongo. Hapana. Hiyo siwezi nikakubali.
Sasa unajua hii itakuwa safe than wewe kwenda huko. Alafu pia kuna mama Esther pia na mamako aliniambia wanaongea. Sasa mimi kitu yenye mimi sielewi pia. Alifaa apigie mamako amueleze kwamba nataka uende na yeye. Unaona? But sasa mimi ndo ameniweka kibarua ati mimi ndo nikutafute nikuje kwako nikuongeleshe muende.
Sidhani, lakini acha nitaangalia kama nitapata support kutoka kwenyu na labda mother tunaweza tukaenda.
Sasa ndio mimi nakwambia kwanza tuwezi rush kwenda. Kwanza tusirush kwenda. Kwanza acha tunisikize. Ndio maana nimesema acha nikuje nikwambie usikuwe na wasiwasi. Nikuje nikwambie kwamba tumeongea na mama Esther, but baba Esther ndo bado sijajua part yake. Juu yeye ndo mtu mbaya pale. So hatutaki tufike pale alafu oh tutoke hapa na blisters nini, niende hasara bure. So haina haja. Nikasema tu kama kuna mtu mwingine kwenu, unajua mzee angekuwa, mzee wako angekuwa ingekuwa kitu rahisi juu mzee na mzee wangepatana hapo angemkulu yule baba Esther. Lakini sasa unajua mamako wewe na mamako na mimi bana hatuwezi.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Sasa nikasema kama kutakuwa na mtu mwingine atapatikana andamane na mamako ingekuwa mzuri sana.
But wacha kwanza nitakupea habari kwanza tusikize chenye baba Esther atasema. Juu mama Esther aliniambia kwamba anaenda kumuongelesha. Akanambia in case mzee ataongea vibaya ataniambia nisikupeleke huko. But in case atasema kwa hivyo ni ile story alikuwa ameanza kusema mambo na jela, mwambie ambie mzee hiyo atupilie mbali, manake wewe ukipelekwa ndani watasolve aje issue ya watoto wao?
Mm.
Hawezi, si ndio?
Mm.
Sasa ina haja uende ndani kabla issue imalizike. Unaona?
Yeah.
Juu hata bado hatujafika hata mahali, hatujajua vile tutafanya after hapo hivyo Esther Liches akishajifungua.
Yeah, hiyo mimba naye mimi mwambia kutoka kitambo, hiyo mimba naye si yangu. Inabidi tutafute ex wa Liches tumuulize. Kwa hiyo maneno si nilikwambia?
Uliniambia mimi na mimi nimestick na hiyo words zako. Sisi hata niliambia mama Esther kwamba wewe pia unataka kujua part ya ex wa Liches, maanake hawezi kukuwekea tu mzigo.
Eh. Mm.
Hata mimi pia siwezi kubali niwekewe mzigo yenye na doubt, unaona?
Hawezi wakubali, eh. Na mimi na doubt.
So pesa unaweka, ndio pesa unaweka ya DNA, si ndio?
Eh.
Unaweza kuwa na hustle uweke hizo pesa za DNA, alafu tena at long last upate mtoto si wako.
Upate eti mtoto si wako.
Na vile umestruggle.
Sasa utakuwa hizo vitu umestruggle hivyo vyote. Hiyo pesa ningetumia kufanya kitu kingine.
Sasa tunasema hivyo. Sasa ina haja kwanza tu confirm kwa hiyo ex wake juu. Mimi haja yangu ni kujua wewe, simjui mimi. Kama ushamuona.
Mi kuna siku tushaipatana. Eh. Kuna siku nishaimuona.
Lakini hujai jua mambo oh.
Hatuja interact eh.
But sasa acha tu Liches ndio but wewe una namba yake, Liches akona haina shida.
Mm.
Tutajua vile tutatoa namba yake kwa Liches. But na sasa nikuulize swali tu.
Mm.
Esther mnaenda Esther tangu hiyo siku atoke kwa rafiki yake, kuna communication yoyote kati yako na yeye?
Sasa unajua ndo wife to be. Sasa tunachapiana chapiana sometimes.
Mnaongea ongea?
Eh, tunaongea. Ongea tunaongea. Mm.
Lakini si ile issue mbaya maybe. Hajakwambia chenye inaendelea nyumbani?
Ah, tunaongea tu kuhusu mambo yetu.
Oh.
Eh.
Bro, sasa mimi naona unapenda Esther. Esther pia nakupenda. But Esther haizi kaa kwa ile nyumba juu ya Liches. Hiyo ndio kitu inamsumbua hapo. Juu hata vile tulienda huko kuongea na mama Esther hakuwa, tulipata Liches. Mamake anasema Esther hawezi kaa karibu na Liches. Hawaelewani. Si kama kitambo vile wanapendana. Si ile siku mara kwanza kuwapata si niliwapata kama mnatembea tu vizuri pamoja nini.
Eh.
Sasa hizi nasikia wako hivi. Hawaelewani kabisa. Sasa ndio tunataka at least turudishe hii familia pamoja. Sasa hizi mamako na mama Esther wanajuana. Na niko sure hii issue tukitengeneza urafiki itarudi, itakuwa sawa kabisa. Ile uadui itaisha. Sasa mimi sikuwa nataka niachilie kitu katikati, nilikuwa nataka tu nimalize nijue nimefanya hii kitu imekuwa successful.
Mm.
Unaona? Sasa mimi wacha vile wewe umekubali, in case baba Esther atakuwa ameongelesha vizuri, nitakuja.
Hiyo ni akikubali, asipokubali hiyo maneno tume.
Asipokubali, hata mama Esther aliniambia asipokubali atanipigia aniambie tuache. But akiongea vizuri, hata kama akiongea vizuri still lazima tutafute backup, unaona? You never know.
Yeah.
You never know. Mimi chenye nakwambia chenye mimi nilisikia hiyo siku yenye nilimpeleka Esther, ilibidi nimenyamaza bwana. Nilishangaa hao ni wenye nimeletea mtoto kweli. Juu wote wamenigeukia. Mpaka mama mwenyewe mwenye alikuwa ameniambia Raf maliza hii, amenigeukia. Mimi nilishindwa, lakini sasa uzuri mimi nilienda nikanyamaza after kumpeleka mtoto wao. Na tu nikatulia. Nilipata tu call kutoka kwa mama Esther, ndo akaniambia niende tuongee. Ndo akanielezea hizo vitu zote.
Mm.
But mimi nashukuru tumemaliza vizuri na yeye. Kwamba nashukuru pia yeye ana appreciate. Unajua ni poa kufanya kitu na mtu aku appreciate, una feel at least nimefanya kitu.
Mm.
Lakini ukifanya kitu alafu mtu akuongelesha vibaya, hapo huoni hata morali ya kitu yenye unafanya. So mimi nataka tu nimalize hii kitu, nijue nimemaliza hii mambo yako na kina Esther.
Hadi mimi nimechoka, manake nataka tu nifike to the bottom of this, yani tumalizane tu na hii maneno.
Mimi nataka tu okay, wewe ndo mzazi wakati huo utaenda huko hivyo, in case mamako pia ataenda na mtu mwingine, tutajua kutoka hapo. Kama Esther ama Liches, vitu kama hizo. Juu Purity na ako shule. Na Purity na ako shule.
Mm.
Sasa tuwezi ongelea Purity saa hizi.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Sasa tunaenda tu tusolve maneno tumalize tujue kama hiyo pesa ya DNA still utaweka ama vipi.
Pesa bado naweka. Lakini sio eti niweke.
Haijafika bado.
Iko karibu, iko almost.
Lakini sote niweke tena kuja kupata mtoto si wangu, hiyo ni wastage. Na pesa yangu itakuwa imeenda bure.
Okay.
Sasa watanilipa.
Wewe by the way ukifanya DNA upate mtoto si wako, hiyo ni pesa. Sasa watakucompensate tu. Kuna watu sasa itabidi sasa
Wanaweza wewe kweli wao sasa ukiangalia wanaweza. Watasema after all hizo vitu zote tumewafanyia. Unafikiri wataweza kurudisha hiyo pesa?
watakuwa waste, lakini but wacha tuombe tu, maybe itakuwa ni yako, tuwezi jua.
Ah, usiombe hivyo. Juu unajua si wangu.
Mimi sitaki kupoteza pesa. Sasa pia Esther pia wewe mapenzi yako tu iko kwa Esther, sasa si kwa Liches.
Mimi na mapenzi yangu kwa Esther.
Sasa hapo ndo tunashangaa sasa kama mapenzi yako kwa Esther na huyu mwenye ako na mtoto, in case sijasema ni wako, in case akuwe ni wako, sasa utafanyaje? Juu wewe hupendi Liches, unapenda Esther.
Mimi nilishasema nachukua tu mtoto nalea, Liches afanye mambo yake.
Okay, no problem. Mimi nimesikia words zako. Sasa final words tutajua after hapo, si ndio? Hatutaki tuweke ikuwe complicated, but mimi kitu nataka nikwambie, be safe. Hakuna kitu yenye ilifanyika. In case kutakuwa kubaya, tutasense tu mapema, tutaenda. So acha tu ni mimi ndo habari niko nimekuja nikupe.
Sawa.
Ya juu nilishapata habari kwa mama, na ngoja tu kutoka kwa side ya Buda. Buda akiongea vizuri ni sawa, tutaenda. Sawa.
Sawa.
Okay, so guys manze, tunaona kunaenda kurain, tunataka tu stop hii video na hapa, tutaki kuendelea juu mvua inataka kunyesha. So tutaonana kwa next video, manake saa hizi things tunaona tunangojea kutoka kwa mzee wa Esther vile atakavyosema. Akiongea vibaya basi hapo tutaenda. So tunaangalia kama tunaweza mama Esther pia mama Kolo pia anaweza kuja na msaidizi mwingine, at least mzee atusaidie, maanake hatuwezi enda hivyo peke yetu. Tunaweza mzee wa Liches anaweza ongea vizuri, alafu tukienda huko tugeukie, like last time vile nilipeleka Esther nikageukiwa. So hatujui, sisi tukienda hivi peke yetu tutageuziwa obvious. So guys, mazee, keep tuned, continue subscribing, share the video, tufikishe 20K subscribers.